Na kuna wanawake wengine yale mashungi wanayoyavaa mpaka ndani ya rumu ya mumewe ana mashungi, mashungi mpaka kitandani na mumewe. Mwanamke wewe bado hujaujua Uislamu. Picha ya Uislamu siyo hiyo. Picha ya Uislamu sio tunayowafundisha watu. Watu wanauchoka Uislamu kwa sababu ya mafunzo waliopewa ambayo ni mafunzo maovu khati kabisa. Basi Mtume akamtafuta Uthman ibn Mad'un, akamuona siku moja, akamuuliza. Angalia hekima za Mtume, tazama hekima zake. Ya Uthman, ama laka min qudwa, huna kigezo wewe Uthman cha kuiga? Akamwambia nacho ya Rasulullah. Akamuuliza kigezo chako nani? Akamwambia anta ya Rasulullah, wewe ndio kigezo changu. Akamwambia kama mimi kigezo changu nijibu maswali yako. Naam ya Rasulullah. Atasumu nahar, mchana unafunga wewe? Mtume anataka kuhakikisha ile habari, maana ukisikia habari usiamini moja kwa moja. Sikaambiwa mchana kutwa nafunga, sasa nataka kuhakikisha unafunga wewe? Akamwambia naam ya Rasulullah, hakuna anayefunga hodari kama mimi. Mtume katia tiki kweli. Atakumu laili, usiku unanyanyuka unasali kucha. Naam ya Rasulullah. Yule sasa alifikiri ndio mtume anataka, kumbe mtume anataka kuhakikisha usiku nalala naamka na mchana nimefunga. Mtume akamwambia la tafal, hivyo sio kila siku, usifanye hivyo muda wako wote. Siku nyingine lala, pumzika, tekeleza haki nyingine. Siku nyingine usifunge, kula. Sio kila kukicha umefunga. Wako watu wengine kila kukicha amefunga siku zake zote. Kuna watu wanaitwa chain smoker, wavutaji sigareti kabla hajazima hii anawasha hivi kabla. Na kuna wengine ni chain katika swali, siku zote itafika mpaka ikifika, haitakiwi. Yukrahu shar'an an yakuna ayyamuka kulluha saima, kila siku umefunga ni makruh kisheria. Kama unapenda sana kufunga, basi angalau uwe unafunga kama Nabii Daud, leo unafunga, kesho unakula, kesho unafunga. Hiyo ndio saumu ya mwisho kwa wapendao kufunga sana. Aloi advise Mtume sema khairu siyami siyamu Daud kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, alikuwa kila siku moja akifunga siku moja Nabii Daud alayhi. Kama kuna mtu anapenda ibada ya kufunga sana, isiwe zaidi ya hivyo. Akamwambia usifanye Uthman, mimi hivi unavyoniona nasali, napumzika, nafunga, naacha. Na hadithi ni shahidi, anasema kana yasumu hatta naqula au nadhunna annahu lam yuftir, Mtume alikuwa akifunga mpaka tunadhani hatoacha tena. Wa kana yuftir hatta nadhunna annahu lan yasum, na alikuwa akila Mtume mpaka tunadhani hatofunga tena. Zote alikuwa akifanya Mtume. Kwa hiyo ina maana alikuwa na wakati wa kupumzika, alikuwa na wakati wa kufanya ibada. Akamwambia Uthmani, usifanye hivyo unavyofanya, badilisha mwendo. Uthmani akasikiliza. Siku hiyo akaenda kwa mkewe, ibada zote ameshafanya za lazima, akapumzika, akamwita mkewe kubadilishana mawazo na mambo mengine mengine akatokea pale. Basi mkewe akapambaukiwa na furaha, akaenda kwa Bi Aisha. Mtume anaingia, anaona wanacheza, wanafurahi, wanasema vile wanawake wenyewe wanafurahi. Akamwambia, je, muulize ilikuwaje? Akaulizwa na Bibi Aisha, imekuwaje nyumbani? Akasema, asabtu ma yusibu an-nisa, mimi nimekipata kile wanawake wenzangu wanachokipata, ambacho siku nyingi nilikuwa sikipata, nimekipata sasa kwa mume wangu. Furaha imeenea. Je, wewe ambaye unalala na msaafu unaweka hapa usoni, maana alikuwa anahifadhi huyu mpaka amezidiwa, hata mkeo anaogopa kumgusa, maanake unasoma Qur'an na nisije nikaambiwa mnafiki, anakunja mabega yake, maanake ile ana mtasbihi huo mrefu, maana nisimguse pale, nikimgusa wewe huoni mimi namtaja Mungu, wewe huoni mimi nasoma Qur'an. Analala mwanamke na mashungi yake ni hapa kwenye kitanda, kimgusa yule anambia wewe ni mnafiki nini? Hata mashungi hii nguo ya dini hii upendi mimi nivae, basi chumbani humu ndani.
Vibaya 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 sana. Basi anasema wanacheza ndani, wanaimba. Mimi nikaja ndani katika bega la Mtume, nikasimama, nikatizama mpaka nikatosheka. Mtume akaniambia umetosheka, basi nikaondoka. Waache kwa furaha. Kisha tizama hii picha nyingine. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda sana kutia furaha katika nyoyo za Waislamu, pia kwa kuwafanyia mzaha, kusema nao maneno ya mzaha. Alikuja bibi mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yudkhilani aljanna, niombee dua kwa Mungu na mimi niende peponi. Mwanamke kizee. Mtume akasema, la, aljannatu la yadkhuluha ajuz, pepo haingii mtu mzima kizere kama wewe. Mwanamke akaondoka pale, yatafajjaru bukaa, kilio kikubwa, maana ndo Mtume kishasema, na Mtume ndo amewabashiria wangapi pepo, lakini anasema peponi haingii kizere. Sasa akaona mimi ndo ananilenga Mtume, mimi basi nimekwisha. Mtume anasema hivi, basi analia yule bibi. Mtume akafuatwa na sahaba, Rasulullah, umemwambia nini bibi? Analia, akamwambia mwiteni. Anaitwa, ehe, nini? Sema Rasulullah, nimesema hawaingii vizere peponi, kwa maana watu watakapokuwa peponi wote watakuwa umri mmoja, hawatakuwa vizee. Sijasema wewe uingii peponi. Angalia, baadaye akaanza kufurahi, akaanza kutabasamu. Mtume akamsomea kauli yake Mwenyezi Mungu, anasema inna ansha'nahunna inshaa faj'alnahunna abkaran urban atraban li ashabil yamin. Hawa wanawake tutawatengeza, sio vizee, tutawatengeza, watakuwa wale miaka 3, miaka 18, 19 ni vijana, ndio wanawake wa peponi, wadogo wadogo, urban atraban li ashabil yamin. Kwa hiyo kizere hatoingia peponi kwa maana hiyo. Basi hakuna lingine, ni kutaka kuingiza furaha na kuwafanyia watu wapate kutabasamu. Hii ndio kwa mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama huyu mwingine anaitwa Ummu Ayman. Ummu Ayman alikuja kwa Mtume siku moja akamwambia, inna zawji yad'uk, mume wangu anakualika, anakuita ya Rasulullah. Mtume akamuuliza Ummu Ayman, zawjuka dhaka ar-rajulu alladhi fi ainihi bayad, mumeo ni yule bwana mmoja ambaye ana macho meupe, yani ndani ya macho yake kuna weupe. Yule bibi akaona labda kapofua mume wangu, akamwambia la hasha ya Rasulullah, fi aini zauji, ndani ya macho ya mume wangu laisa fihi bayad, hakuna weupe kabisa. Akasema bala, ndiyo mumeo namjua mimi, arrajulu alladhi fi ainihi bayad, ni yule mtu ambaye ndani ya macho yake kuna weupe. Yule bibi asema hapana ya Rasulullah. Mtume asema ndio nakutaka. Mwisho akamwambia ma min ahadin illa wa fi ainihi bayad, hakuna binadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu isipokuwa weupe upo katika macho yake, akikusudia ule weupe unaozunguka mboni. Yule bibi alifikiria weupe ule labda chongo au nini au alipata maradhi, kumbe Mtume alitaka kumchemsha na kumfanyia maskara. Mtume alikuwa akifanya haya Rasulullah. Watu wa leo basi hata kufanya mzaha hataki kufanya mzaha na mkewe. Mtume akifanya mzaha na mkewe. Tizama alipokuwa anakimbizana, akamuuliza Aisha, sabikini, utashindana na mimi katika mbio? Aisha akasema naam. Bibi Aisha kwa sababu alikuwa mdogo bado, akatimuka mbio akamshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha first, bwana Mtume second katika mbio. Akarudi bwana Mtume akafurahi na bibi Aisha amefurahi, amepewa nafasi ya kufanya ya kuonyesha kipaji chake. Wakakaa, baada ya muda bibi Aisha akaanza kunenepa, akaanza kuwa mnene. Siku hiyo bwana Mtume akamwambia, tushindane tena leo, mara ya pili, sio mara moja, mara ya pili. Wakashindana tena mbio, bwana Mtume akamshinda. Bwana Mtume first, bibi Aisha second. Alafu alimwambia nini? Hadhihi bitilka ya Aisha, Hii nilokushinda leo nalipiza ile ulionishinda wewe wakati ule. Na Mtume alikwambiaje? Alimsubiri amenenepa kidogo, ameshindana naye akamshinda. Hadhihi bitilka. Haya, wewe fanya hivyo na mkeo angalau siku moja. Toba toba toba, nimemwona fulani anakimbizana na mkewe na naona kidogo siku hizi akili yake si haifanyi kazi. Na huko mitaani watakuacha. Basi wewe tafuta mahala pasiri, mahali ambapo hakuna mtu atakushuku. Maana ulimwengu wetu wa leo watu wanashukiana kwa ule Uislamu. Ukifanya mambo ya Kiislamu unaonekana mjinga, mpuzi, rajiiyu, mutaakhir, mshamba. Kumbe mambo ya Kiislamu. Ukiwa mkarimu unasema una mjinga. Ukiwafanyia watu ihsani unasema wajinga ndio wali wao. Yaani kila kitu kizuri unachokifanya wewe unaonekana ndio mjinga. Lakini ukiwa mbabe mkorofi, sema mwerevu yule ana akili. Ubakhili tumefanya ndo akili, ukarimu tumefanya ndo ujinga. Sasa Uislamu huo utatekelezwa lini? Mtume siku hiyo anasali, anakaa na mkewe Bibi Aisha, analala katika mapaja yake. Bibi Aisha anamwambia Rasulullah, ana haidha, mimi niko katika damu ya haidh, sio msafi. Amemkamata kwenye mikono yake, anasema mimi sio msafi ya Rasulullah. Mtume akasema haidhatuka laysat fi yadi, hedhi yako haiko mikononi, hedhi yako haiko mikononi, kwamba si hata ruhusa ya kukamata kwenye mikono sina kwa sababu una haidh. Hapana, hata akiwa na haidh bwana Mtume sasa yuko karibu na mke. Maana zamani ukipata haidh wanawake wanajengewa kibanda huko, ana ruhusa ya kuingia ndani ya nyumba mpaka asafishike, atahirike. Ndio walipokuwa wakifanya Mayahudi. Sasa Mtume alikuwa akiwa karibu na wake zake hata wakiwa katika haidh, kuonyesha kwamba mimi siudhiki wala sikeri na wewe kuingia katika ada zako. Mwanamke anajihisi furaha, anapanda mwali wa hali njema. Lakini zamani kulikuwa na mambo, maana hata ile eda, mwanamke akifiwa na mumewe, ukiona analia sana mpaka anagaragara, usifikirie analia kwa kuwa mumewe kafa. Hapana, analia kwa sababu mbele yake kuna eda. Hiyo eda alikuwa anaiogopa sana wanawake, maana watu watakuja siku wakitoka eda watasafisha nyumba mpaka juu ya dari, kwa sababu ni nyumba ya muhtadi. Wanapiga deki kila mahali, magodoro yote yanatolewa, vitanda, viti, nini. Kwa nini? Huyu kizuka. Sasa kizuka maana yake ndo alikuwa ni mtu mwovu alikuwa. Basi wanawake wanavaa nguo nyeusi hawatoki, au nyeupe hatoki huko, hapigi mswaki, achani nywele, hajipaki mafuta, hakogi mpaka miezi 4 na siku 10 zimalizike. Sasa atulia sana huyo akifa mumewe. Lililomliza nini? Sio mauti ya mumewe, anaogopa ile eda. Kumbe wala eda sio vile. Mwanamke anakaa ndani ya nyumba mpaka akitoka unamuona kabadilika rangi, kwa sababu hata mlangoni pale usitoe mguu, utalaaniwa na eda. Sasa sio utalaaniwa na Mungu. Kumbe ni maelezo yaliokuwa sio sahihi. Kumbe mwenye eda hata kutoka anaweza kutoka akiwa na dharura zake. Kumbe mwenye eda anaweza hata kupata fursa ya kwenda mahali akiwa anahitaji, kuna shida zake maalum anataka kuzitekeleza. Sasa Uislamu tunaoelezwa ni mwingine na tuliokuwa nao sisi ni mwingine. Rasulullah anaonyesha upendo nyumbani kwake, kuingiza furaha katika moyo wa mkewe. Anachukua kinywaji, anakunywa, anamnywesha mke, anamnywesha, sio anakunywa mwenyewe. Kumbuka wewe mara ya mwisho kumlisha au kumnywesha mkeo ni lini? Kumbuka. Mwingine mimi kuanzia mwaka 94 nilipomuoa ndio ulimnywesha. Baada ya hapo tena hujawaipo. Lakini leo inshallah ukienda nyumbani baada ya hii darasa, wakati wa kufutari, mwite mama fulani, njoo njoo njoo, alafu chukua tende au nyama chochote, alafu mlishe katika mdomo wake, utaona mambo yatakavyobadilika. Wallahi yatabadilika. Najua wengine utaambiwa kutoka lini na nini, lakini wewe usijali, kwa sababu kuna matatizo mengine hayatatuliwi na pesa, matatizo mengine hayatatuliwi Na gari wala nyumba, matatizo. Mwanamke utaona amejengewa nyumba ya kifahari, villa, ana gari linampanda yeye lilivyokuwa kubwa, ana mapesa yanamning'inia mwanamke, lakini bado hawapatani na mumewe. Kumbe kuna mambo mengine wala sio pesa, kuna mambo mengine wala hayahitaji majumba, basi tu ni vitendo vizuri vizuri vya kuingiza furaha katika nyoyo za Waislamu, mambo yote yanakaa sawa. Na wewe leo nenda kajaribu, wallahi kesho ukiniona utaniambia kweli Sheikh, siri inakuja. Kama unakoga maji baridi siku zote, leo utapewa maji ya moto, utaekewa tena nusra, utabebwa hasa mgongoni, upelekwe msalani, kwa sababu umefanya kitu cha maana, umeonyesha upendo, umeingiza furaha ndani ya moyo wa ndugu yako, mkeo, mtu wa karibu nawe zaidi. Kuingiza furaha katika nyoyo za watu ni kitu kikubwa, bali Mtume sala sala anasema wal kalimatu tayyiba sadaqa, hata kusema neno zuri watu wakalifurahia, unaandikiwa sadaka kwamba umetoa sadaka. Kisha akasema tena la yahqiranna, anasemaje? La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika mambo mema jambo hata dogo, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha. Vile unapokutana na mwenzako kwa uso wa bashasha akafurahi, basi unaandikiwa sadaka wewe, kwa sababu unampa kilima kizuri ni sadaka, uso mzuri ni sadaka, maneno mazuri ni sadaka, kwa sababu yanatia furaha. Ukimuuliza mwenzako hali yako vipi, ana furaha.
Ilikuwa sio kila mara yeye anatoa mzaha tu wala, ilikuwa kuna nyakati maalum, na hata furaha, tabasamu, mambo mengine ya kufurahi ilikuwa ni katika nyakati maalum kama tulivyotaja, kwa sababu mtu anataka abadilishe angalau mazingira. Ili kuna sahabi mmoja anasema, nabadilisha mimi mazingira ya heri katika kuyafanya mambo ya heri ya ibada, kwa sababu nasali, nasoma Qur'ani, na baada ya hapo natoka nakwenda kwenye refreshment za ambazo hazina shari ndani yake, ili nipate nguvu tena, moyo uwe na hamasa ya kurudi tena katika ibada. Maana mtu unaweza kufanya ibada mpaka ukawa, hata mtu anasema mara nyingine unaweza kusoma Qur'an ukaona unasinzia. Sasa usije ukamlani Mungu katika Qur'an ukasoma unaposoma wewe kwa usingizi. La, nakwambia funga, nenda kalala. Ukipata tena nguvu unarudi unafanya. Hivyo ndivyo Uislamu unavyotaka. Kwa hiyo Sayyidina Ali anasema rawhu quluba sa'atan fasaa, zipeni furaha nyoyo zenu, furaha zilizokuwa nini? Za haki na kheri, saa fasaa. Fa inna hadhihi alqulub, hakika moyo, idha ukriha, moyo ukifanyiwa mambo ya lazima lazima kila wakati, idha ukriha, ukikirihishwa, ukilazimishwa huu moyo
Ami, unakuwa kipofu.
unapofuka, moyo ukilazimishwa unapofuka, basi uachie mara moja upumzike, uachie mara moja uburudike na burudani zilizokuwa ndani yake. Hakuna batil, hakuna shari, hakuna madhambi ndani yake.
Sahaba
Waliojulikana katika wakati wa Mtume kwa tabia ya kuwaburudisha wenzao walikuwepo. Wapo wawili walishuhudia vita vya Badri. Mmoja anaitwa Nuaiman ibn Amr al-Ansari na mmoja anaitwa Suwaibit. Hawa walikuwa ni watu ambao Mtume mwenyewe kiwaona anacheka, anafurahi. Mtume alikuwa anatoa fursa kwa watu wafurahi, na kuna hadithi imepokewa kwamba Bwana Mtume aliwapandisha juu ya mgongo wake wajukuu zake wawili. Ni baba nani anapandisha wajukuu zake au watoto wake juu ya mgongo, alafu anatembea kwa mikono na magoti? Akramu khalqillahi Muhammad amefanya hivi, amembebesha Hussein na Hassan juu ya mgongo, anatembea. Basi akasadifu bwana mmoja akaingia, akamwona Mtume vile amewapandisha wajukuu wake mgongoni, akawaambia wale watoto, ni'ma rakbu rakabtuma, ni'ma rakbu rakibtuma, ni kipando bora mlichopanda. Mtume akafurahi akamwambia, wa ni'ma alfarisani huma, na hao ni wanajeshi bora walio juu ya kipando hicho. Furaha anaitia katika nyoyo za wajukuu wake, nyoyo za Waislamu. Basi anasema Mtume siku moja amemuona Nuaiman anakuja na matunda, akamletea Rasulullah, nimekuletea matunda haya. Mtume akayachukua hiba. Mtume alikuwa achukui sadaka wala zakat, akachukua matunda kama hadia, akala akala mpaka amaliza kula. Yule muuza matunda sasa akamwambia yule Nuaiman alikuja kuchukua matunda haya, nipe pesa zangu, matunda ndo mtume wako chakula. Akamwambia nenda kwake, akamwambia kupe pesa. Akaenda kwa mtume akamwambia, Rasulullah, pesa za matunda uliyokula. Mimi sio nilonunua matunda. Kaleta yule bwana, kamdai pesa. Akamwambia bwana, mbona anasema wewe ndio unalipa? Akamwambia twende. Akamkamata mkono. Ya Rasulullah, mi leo sikuwa na pesa, lakini nimeona matunda mazuri nikakupendelea wewe ule, lakini pesa pia kwa sina mpe. Mtume akacheka akatoa pesa akampa. Nuaiman alikuwa ni maarufu. Hata siku moja kilitokea kituko, manake mambo mengine alikuwa akiyafanya, lao angelikuwa wakati wetu huu anayafanya hayo mambo, basi angetukana, angeitwa kafiri na watu wangemsusia. Siku moja anasema alikuja bwana kumtembelea Mtume, kaja na ngamia wake akamfunga nje ya nyumba. Sasa nje kulikuwa na sahaba wengine na Nuaimani yuko pale, Mtume yuko ndani. Wale jamaa akamwambia Nuaiman, chukua ngamia, chinja tule. Nuaimani akaja akamfungua kamba, akaenda akamchinja kweli ngamia wa watu, akamchinja kweli. Yule bwana alikuja kumzuru Mtume, anatoka ngamia wake kachinjwa, akalia, ngamia wangu, ngamia wangu. Mtume akatoka mbio, imekuwaje ngamia? Akamwambia ya Rasulullah, Nuaimani amemchinja ngamia.
Akamtafuta, yuko wapi? Kwa nini anafanya hivi? Kenda kajificha nyumbani kwa kijamaa zake mmoja, Bwana Mtume, chini huko chini mchangani, kajificha huko chini. Bwana Mtume akaenda akamtoa, akamwambia yeye, ilikuwaje? Akamwambia Rasulullah, waliokuambia mimi nimejificha hapa ndo walonituma nimchinje ngamia hii. Alladhina dalluka alayya hum alladhina amaruni bi an adhbaha. Rasulullah akasema, sasa wewe ngamia huyu wa mgeni unamchinja? Mtume akatoa pesa mfukoni mwake akamlipa yule mgeni wake, anakuja na bwana, huyu ngamia wako pesa zako. Huyu Nuaiman siku moja aliingia kipofu msikitini. Ile kipofu hajui msalani ni wapi. Sasa kenda tu alipoona hapa sisikii watu kuzungumza, akaanza kuvua nguo zake, anataka kukojoa. Watu wakamnadia, almasjid, almasjid, toba toba, unakojoa msikitini, unakojoa msikitini. Ah, haraka haraka. Nuaiman akaenda akamkamata mkono, akampeleka kipembe chengine cha msikiti ule, akamwambia kojoa hapa chooni imefika. Almasjid, almasjid, anaambia msikiti, msikiti. Huyu alionichukua kanileta hapa, anambia chooni, mbona vipi? Akauliza ni nani alionikamata kanipeleka? Akaambia anaitwa Nuaiman. Akasema wallah, na hapa siku yoyote nikimpata nitampiga bakora mpaka aumie kama alivyoniumiza leo. Ananiambia hapa nishafika chuoni, kumbe bado msikitini. Basi siku moja Nuaimani akapata habari kwamba unatafutwa, na yule kipofu anasema siku yoyote akijua anakupiga bakora. Basi siku hiyo akamwona yule kipofu kahudhuria msikitini, akaenda karibu naye, kwa sababu yeye kipofu amuone. Akamwambia, nikwambie Nuaimani yuko wapi? Akakumbuka, yule mtu alikamata siku ile kaniambia kojoa hapa. Ndio, niambie yuko wapi? Akamkamata mkono, twende. Nuaiman ndio yeye, akamwambia nitakuonyesha Nuaiman yuko wapi. Akampeleka mbele ya Sayyidina Uthman ibn Affan. Na Uthman ibn Affan alikuwa akisali, hageuki, hatetereki. Akamwambia huyu aliyekuwa karibu na wewe ndio mwenyewe Nuaiman. Basi akajiandaa, akatoa mkwaju, akampiga Uthman ibn Affan. Angalia masala yake. Watu wanasema darabta amira na ni amir, darabta amira almu'minin, umempiga amira almu'minin. Hicho kisa anakitoa Ibn Hajar al-Asqalani, umempiga amira almu'minin. Jamaa kaniambia huyu Nuaiman, kumbe siye. Astaghfirullah. Amempata tena mara ya pili. Uthman ibn Affan akatoka amesema huyu jamaa huyu atatufanyia visa mpaka tunapigwa na watu hata wasusi. Lakini siku moja naye huyu alisafiri na Abu Bakr as-Siddiq na mmoja anaitwa Suwaibit. Safari yao ya watu watatu hawa, huyu Suwaibit ndo alikuwa na chakula. Nuaiman alikuwa na chakula, Suwaibit ana njaa, anamwambia toa chakula nile, akamwambia wallahi sikupi chakula mpaka Abu Bakar aje. Nuaiman anasema atoi chakula mpaka Abu Bakar aje. Suwaibit akamwambia sasa leo nitakufanyishia wewe kama unavyofanyishia watu wengine. Wakapita wasafiri, akawafuata akamwambia, bwana, atashtaruna indi abdan, atashtaruna minni abdan, leo na mtumwa nauza, mnamtaka? Nauza na mtumwa nauza, mnamtaka? Akamwambia ndio tunamtaka. Akamwambia lakini nakupeni tahadhari, mtumwa mwenyewe na mdomo mdogo, mara mkienda atakwambia la, ana huru, ana huru, mimi si mtumwa, mimi niko huru. Fa in kuntum tatrukunahu indama yaqulu lakum hadha fala tufsidu alayya abdi. Nakwambia kama akikwambia ni hivyo mtamwacha, bora msimnunue, msije mkaniharibia mtumwa wangu. Kaambia huwa wallahi, maadamu ushatuambia sisi tutamnunua, tunamtaka. Haya, twende. Akachukua pesa kutoka kwa wale bwana, akaenda akawapeleka. Mtumwa wetu wapi? Ndio huyo hapa mtumwa. Wale wakachukua kamba wakamfunga nayo ya shingo na mguu. Nini anauliza? Kaambia wewe, si tushakununua, tajiri yako tushauza. Anasema la, laqad kadhiba alaikum ana hur, huyo kakudanganyeni. Nuaiman kakudanganyeni, mimi niko huru, mimi sio mtumwa. Anasema wewe utasema utamaliza, huyu kisha tuambia zamani kama huyo mtumwa mwenyewe atasema maneno haya kweli. Sasa wewe unakwenda tu, anavutwa, jamani nihurumieni, mimi si mtumwa. Je, wewe siku zote unawapata wenzako, leo sasa utakipata. Abu Bakar alipokuja akahadithiwa, akacheka sana, Akasema basi, akaenda akafuata, akamwambia jamani, mimi nimekuja kumgomboa huyu, si mtumwa, chukueni pesa zenu mrudisheni. Wakati kwa wakati hata masahaba walikuwa wanafanya kutia furaha katika nyoyo zao na kufurahi, lakini tu wanachunga ile mipaka wasije wakavuka mipaka, na mizaha ni kitu cha kawaida. Na ndio maana Imam Ali anasema a'ti al-kalama min al-mazh biqadri ma tu'ti at-ta'ama min al-milh, ipe mazungumzo mzaha kwa kiasi kama vile unavyoipa chakula chumvi. Chakula unatia chumvi kidogo, ukitia nyingi itaharibika, na mzaha vile vile ukiwa mwingi utaharibika. Lengo kubwa la Mtume ni kutia furaha katika nyoyo za Waislamu. Hichi ni kitu muhimu sana, na hili ndilo lengo la zakatul fitr. Zakatul fitr, ndugu zangu Waislamu, ni vibaba vinne, na vibaba vinne ni kilo 2.5 maximum, kilo 2.5 ya chakula ambacho kinaliwa sana, na hapa Unguja tunakula sana mchele, pishori. Basi nunua siku hiyo umtolee kila anayekuhusu, mke wako, wewe mwenyewe, watoto wako, mpaka wale ambao wote wanakutegemea pale nyumbani, uko nao, unawatolea kila mmoja kilo 2.5, kumpa fukara, ili upate kutia furaha katika nyoyo zao. Sayyidina Umar alipoona wale mama wa mayatima akaambiwa, twende zetu, tumeshawaletea chakula. Sema wallahi siondoki hapa mpaka nione wamefurahi kama nilivyokuja hapa wanalia. Ile kuona mtu amefurahi ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu adumishe furaha katika nyoyo zetu, nyuso zetu, miji yetu, nchi yetu. Tuwe ni watu wa furaha na tufe tuingie peponi kwa furaha. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana